Leo ndani ya maabara nataka nikujuze kuhusiana na jambo ambalo linaendelea kwa sasa kule nchini Marekani. Ikiwa imepita siku moja tangu rais wa Marekani Joe Biden atangazwe kupata maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Sasa taarifa za siku ya jana ni kuwa Joe Biden ameweza kusitisha kampeni zake. Vyombo mbalimbali vya habari vya kimataifa vimeripoti kuwa rais mstaafu Barack Obama pamoja na spika mstaafu Nancy Pelosi wamemshauri kiongozi huyo kutafakari upya juu ya kushindana na Donald Trump kwa sababu inadaiwa kuwa hali yake ya kiafya na uwezekano wa kushindana na rais wa zamani Donald Trump unazidi kuwapa wasiwasi makada na wadhamini wa chama cha Democratics. Licha ya kauli ya siku za hivi karibuni ya Biden ni kuwa hawezi kujiondoa katika mchakato wa kuwania urais wa awamu ya pili. Sasa haya yote yanakuja baada ya kitendo cha Biden kushindwa kukabiliana vizuri na Trump katika mdahalo ambao ulifanyika mwishoni mwa mwezi wa sita mwaka huu. Pia kuchanganya majina kama kumfananisha makamu wake na Trump, kumtambulisha rais wa Ukraine kama Putin ni baadhi ya mambo ambayo yanachangia kuonyesha kwamba uimara wa afya yake kwa sasa uko mashakani. Na taarifa za ndani ambazo nimezipata kwenye chombo kimoja cha habari nchini Marekani ni kuwa Biden anafikiria kujiondoa kwenye mchakato wa kuwania nafasi ya urais. Sasa tuandikie maoni yako hapa chini. Je, ni sawa Joe Biden kusitisha mpango wake wa kuwania urais au sio sawa? Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Togs Media, Instagram, Facebook, YouTube na TikTok.